Habari ya Wakenya, habari mafans wetu. Mi naitwa Lucky Mzalendo, youth president, president wa mayouth. Tuko hapa leo tuzungumze na government yetu, serikali yetu. Kwanza kabisa Uhuru Kenyatta, rais wetu, tunakupenda, Mungu akubariki. Lakini mavijana mtaani tunaumia, ground tunaumia sana, unajua? Hii ndio V8 yenye tunaweza afford. Nyinyi mko na V8 za ukweli, yetu ni imbo.
Kabisa.
Unajua? Mavijana tunaumia kwa nini? Hatuna maajira, hatuna nini. Kitu tunaomba serikali, mkuje mtupatie hizo vaccine, mkuje mtudunge, sisi tumekubali, tumetii. Mkuje mtudunge, alafu Rais Uhuru Kenyatta na kitchen cabinet yako ufungulie inji tuendelee kupiga shughuli.
Bana.
Juu ukiangalia mtaani manze tunaumia, wasanii wanakufa daily juu ya stress.
Vibaya sana.
Mafutibola wenyewe wanapiga gor. Unasikia mfutibola mkubwa amefungiwa nyumba, unajua?
Kabisa.
Ground tunaumia, lakini nyinyi wanasiasa ukiangalia cheki zenu zinaiva kila mwezi.
Bana.
Nyinyi mnalipwa kila mwezi, hamcheleweshi cheki zenu.
Bana.
Nyinyi mko na savings. Sisi mtaani tuna hustle tu. Mboka yetu ni kutoka kwa mfuko, hand to mouth manzi, hata hatuja save. Kijana kama mimi miaka ya kuoa imefika, lakini sijaoa. Hata kumbao siwezi mbao juu ya stress mzee. Hata kumbao siwezi mbao bro.
Bana.
Juu ya stress manze. Maisha imetubonda mtaani yenyewe tunateseka, tunaumia. Rais kuja utupatie hizo machanjo, ma vaccine, alafu fungulie Kenya manze. Tunaumia vijana wa Kenya. Vijana wenye tuko ground. Unajua watoto wenu wamesomea majuu. Wanasiasa nyinyi watoto wenu wamesomea majuu. Hawasikii vile life ni ngumu huku mtaani. Naweza penda pia hawa mayouth wangu, juu mimi ni president wao, waongee pia. Waseme zile vitu tunaumia manze.
Kabisa.
Ongea chairman.
Sadi bado naweza kwa kibudengu bana jo wenyewe jo tunakurespect bana, lakini jo hadi selection yako jo tupige hadi mboka jo, si mayouth tunaumia. Hizo makeja jo, wenye keja kikam jo, si unajua hadi mwenyewe anataka tu rent.
Nyumba zetu zinafungwa.
Rent itapatikana wapi na hatuko mboka. Kazi tulifukuzwa. Unaona sadi hiyo mbona corona jo akipiga vaccine, si itakuwa tumesetulia maneno. Afu maneno tukishaingia mwaka kazi yetu tunarudi noma, afu wenyewe jo tuangalie kama mayouth bana.
Hebu angalia.
Nyinyi mnajiangalia mabigi fish ndio mnakula.
Angalia vile Wakenya wamelala. Angalia vile Wakenya wamelala, wamebondwa na stress.
Bana.
Siku hizi hata waganga hawana mtu wa kuganga mzee.
Vibaya sana.
Bana.
Bana.
Mwizi unaenda kuiba kwa nyumba kupiga koto, pia waizi wanaumia. Unapata mwenyewe ndani juu alifutwa kazi. Manze, sisi tunaumia mtaani. Rais tunakupenda sana, onde mpaka tumekuvaa kwa hii V8 yetu.
Kabisa. Yenyewe.
Bana.
Hii V8, yani tumekuvaa unajua.
Wenyewe.
Si tunamtambua.
Sisi tunakuitaga unye, hiyo ndio kabila yetu ya Nairobi unajua.
Bana.
Sisi tunakutambua. Mungu akubariki, akuzidishie maarifa. Tunaomba tu dunge hizo vaccine chanjo, alafu tufungulie.
Bana.
Wasanii tutakufa tu kila siku juu ya stress, depression.
Kuna wera.
Mabibi zetu wametoroka manzi.
Bana, zia hadi sasa tutaanza kutoa nani sasa?
Tumbo kama hii yangu hii minyoo kidogo siwezi shibisha.
Kabisa.
Bibi ndamshibishaje?
Sasa yangu. Eh. Na ndio begi.
Bibi ndamshibishaje?
Bana.
Manze mtaani tu, maisha inatubonda, tunateseka kama vijana wa mtaa. Mimi kama youth president wa vijana wangu nimeamua tufunguke tuongee. Rais tunakupenda, Mungu akubariki.
Na kuwezeshe.
Tupatie hizo vaccine tudunge, tumekubali, tumetii. Juu wenyewe huku mtaani tunaumia. Manze huku mtaani maisha imetubonda vibaya sana. Mafutibola kila siku nyumba zinafungwa. Watu kama hawa vile umesema lockdown, watu wamefutwa kazi wengi sana mtaani.
Hakuna wera.
Unasikia mjamaa, yani watu wanafia tu mtaani.
Na watoto tuko nao.
We need some therapist by the way, people to talk us wakati tuko na stress. Tunahitaji ma therapist eh?
Alafu waambie jo ekonomi yao sichezeshe. Ekonomi jo msichezeshe kanyi, chezesheni jo kwa Wakenya wote jo, si wote tunakulia. Sasa ekonomi nyi wote mkianza kulia huko inaanza kulia huko juu, si tutafanya aje wenyewe hatuna cheo. Unaona msikule wa big fish solo. Pia nini hao samaki wadogo pia si wakule. Na kwa watoto kawa jo next term wako shule. Si yao italipwa na nini?
Kabisa. Yeah.
Na talanta yao jo ni zingine hadi na walipiaga na mshafunga kuna kazi inaendelea saa hii itakuwaje?
Rudi nyuma.
Ball saa hii itakuwaje? Ball sema yote jo hizi ungane hii design waguse hadi ball.
Mimi mwenyewe nimeamkia asubuhi nikuje training saa hii nicheze game, nicheze game.
Bana, tuko tunahangaishwa juu chini juu chini nini nini, mabao tushika dengu tuwatobokea. Tunatobokea nini na hii ni kazi jo tunang'ang'ana. Pia nyinyi mnakuwa faithful jo. Sio tuliwachagua, mnakuwa faithful kwetu. Unaona?
Kwa hivyo rais, kwa hivyo rais wetu Uhuru Kenyatta, umesikia sauti ya mayouth.
Si wa Kenya.
Mimi kama president mwenzako, youth president, na kuomba utupatie hizo mavaccine, utudunge hizo madawa, unajua zinaitwaje kwa kizungu hizo mavaccine hizo?
Chanjo.
Chanjo kwa Kiswahili. Tunaomba utudunge hizo machanjo.
Alafu ukishatudunga ufungulie inji.
Afungue tu vitu zikuwe normal kabisa hivi.
Unaona hizi vilabu umesema zifungwe nini nini? Hizo vilabu zimeandika wa Kenya. Sasa hii ukiangalia mabaunsa vilabu sasa wanauza mayai mzee, wanazungusha mayai. Unaona mtu ni bondi ni waiter lakini anazungusha mayai mzee.
Kabisa.
Yeah. Watu wanateseka, watu wanaumia huku ground. Nyinyi wanasiasa mko kwa payroll. Cheki yenu inaiva kila mwezi. Kila mwezi cheki inaiva, kila mwezi mnalipwa fiti. Watoi wenu wanasomea majuu. Sisi hawa watoi wetu wanateseka mzee. Wengine hata hapa hawajakula, hawajasosi. Watu wengine hapa hata hawajakula. Kwa hivyo rais, tunakuomba tupatie chanjo vaccine, alafu fungulie inji. Sisi tumekubali kudungwa mzee. Tunakupenda, barikiwa. Mimi naitwa Lucky Mzalendo, youth president. Rais wetu tunakupenda mpaka tunakupiga mtaani. Put on your president, unajua? Mtaani tunakuvaa, unajua? So rais wetu tunakupenda sana. Huyu hapa ni Lucky Mzalendo, the youth president. Hawa ni mayouth. Hawa ndio viongozi wa kesho.
Si hapa.
Zungusha hata ukaone vile watu wamelala kwa uwanja mzee.
Shika gari, shika beti yetu hapa.
Hakuna kazi.
Hakuna wera.
Kazi gani wenye wanalala kwa uwanja?
Kazi mtaani.
Kazi gani?
Tunaumia. Mwambie fungue nchi bwana.
Hiyo za beti ya kujiweka tu
Fungue nchi.
Kwa hivyo rais manze, tufungulie na utupatie hizo chanjo.
maisha.
Tumekubali kudungwa. Tumekubali manze, tumekubali kudungwa. Mimi kama youth president mwenye naongelelea ma youth. Mimi kama youth president Lucky Mzalendo tumekubali kudungwa mtaani.
Nani umeomba hii kiwanja? Nakusema nani umeomba hii kiwanja?
Cut.
Ukuje ucheze. Nani umeomba hii kiwanja? Tafadhali.
Bwana.